Yes, mambo vipi? Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, na kama kawaida nimekuwa na utaratibu wa kupiga story na vijana wa Kitanzania ambao ni wapambanaji, mahasla ambao wanapambana, na of course naamini kijana ama mtu ambaye anapenda kutafuta pesa, unapenda kuwasikiliza watu hawa kupitia stori zao. Kuna mengi unajifunza na unaamini kabisa kwamba siku moja inawezekana. Unajua, zamani ilikuwa watu wanaamini kazi ya kunyoa au kinyozi ni kazi ambayo pengine ya mtu ambaye amekosa ramani, amekosa dira, ameamua tu kufanya kazi ya kunyoa kuwa kinyozi kwa sababu pengine maisha yake hajanyoka. Lakini hapana, si kweli. Right now kuna watu wengi wanaishi kupitia kazi hii ya kunyoa, yaani kwamba familia zinakula, watu wanavaa vizuri, wanasoma shule watoto kupitia kazi hii ya kunyoa. Kuna watu wamekuja kuipa heshima kubwa sana hii kazi ya kunyoa. So right now kuna mchizi ambaye nimekuja kumtembelea hapa, ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao wanaamini katika kazi hii na maisha yao yanakwenda kupitia kazi hii, na of course umefanikiwa sana kupitia kazi hii. My brother Shila nimekuja kumfuata hapa, ana story nzuri sana na of course kuna mengi tutajua kuhusu yeye na kazi yake. Mzee, inakuwaje?
Bwana poa, mambo vipi?
Kama kawaida imenibidi nije kukutembelea kwa sababu naamini kuna mengi watu watajifunza kupitia hiki ambacho nakifanya.
Kama kawaida.
Kwanza nianze kwa kupongeza kwa kazi nzuri,
Bwana shukrani sana bro. Shukrani sana bro.
au sio?
Yeah.
Kabla sijafika mbali, ukinitazama mimi ukiangalia nilivyopendeza kichwani, ukiangalia ndevu, jamaa before kukaa hapa ilibidi ninyoe kwanza. Kwa hiyo ukiona unyama ambao upo katika muonekano wangu, amesimamia kazi nzuri sana, au sio?
Bwana shukrani sana bro. Shukrani sana bro. Yeah.
Sawa, watu wengi tunakujua kama Shila. Umeona Shila, labda kwa mtu ambaye anakutazama right now kwa mara ya kwanza kupitia SNS, tukiacha Shila, majina yako ambayo pengine katika cheti yanapatikana, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Ashrafu Msabaha Muhammad.
Okay.
Ya ndo majina yangu ya kwenye cheti cha kuzaliwa.
Hiyo Shila tumeipataje hiyo hapo?
Shila, hiyo Shila imepatikana kwenye Ashraf. Unajua ukiangalia Shila unaweza kusema mbona kama vile kwenye Ashraf haiji. Shila yani chanzo cha Shila ni kuna mshikaji wangu siku ambayo mimi nafungua akaunti yangu ya Instagram. Unajua mimi wakati nilianza kunyoa sikuwa na Instagram, maana sikuwa na account. Ila mshikaji wangu ndo aliniambia tufungue. Sasa kwenye kujadiliana, kwenye kushauriana tutumie jina gani? Ndo jina langu mimi ikabidi tulifupishe. Mimi naitwa Ashraf. Yeye akasema tuite Shila. Kwa hiyo ina maana mimi ningekuwa naitwa Shila, sema kutokana na yeye jinsi alivyokuwa analitamka akawa anaita Shila.
Okay. Oh.
Shila vizuri Ashraf.
Okay, sawa.
Yaani yeye akasema akawa anaita Shila baada ya kuita Shira.
Shira, okay.
Shira. Kwa hiyo ina maana Shila hivyo yani. Kwa hiyo mimi nikaona haina haja kulibadilisha kwa sababu ndo tayari watu wamelipokea na limeenda hivyo hivyo yani.
Naamini mtu akisikia nakwenda Baba Shila Barber Shop, wanadhani pengine ile ya Nabii Shila, kwamba kuna ushirikiano kati ya Nabii Shila na Shila Barber Shop. Nafikiri hiyo imetokea sana eh?
Ya nimekutana na hivyo vitu sana. Kwa kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba hii Shila ndo yule Nabii Shila.
Ndio anamiliki.
Ndo anamiliki, yani wanaamini kwamba ndo mwenye anayemiliki Shila huyo ndo Shila huyo.
Okay.
Lakini sio. Ndo maana ile yule anajiita bilionea Shila kama sikosei.
Yeah.
Mimi kwa mimi naitwa Shila Haircut.
Kati, okay.
Shila Haircut.
Oh, tofauti.
Yani ni vitu vile tofauti yani.
Kwa hiyo ulidhani pengine hii saluni ya Shila ndio ya yule bilionea Shila, ni tofauti, haviendani. Mara nyingi ukifuatilia historia za watu wengi ambao wanafanya kazi za kunyoa, wengine walianzia pengine kwenye kunyoa na viwembe shuleni au pale mtaani, pengine unakuta wadogo zake anawanyoa na vitu kama hivyo. Kwako wewe kama Shila, hii sanaa ya kunyoa kwako ilianzaje? Ulianzia wapi yani ukajua mimi najua kunyoa?
Naweza nikasema labda ni kitu ambacho nilikuwa nacho toka shule, kwa sababu unajua mimi nimekulia kijijini. Mimi nimekulia kijijini, nimelelewa na babu Dodoma, kwa maana ya Dodoma. Unajua mimi mama yangu ni mtu wa Dodoma, baba yangu mimi mtu wa Mbeya. Kwa hiyo mimi baba yangu alitangulia mbele zake, kwa hiyo mimi nikalelewa sana upande wa mama. Kwa hiyo mimi nimekuwa sana na babu yangu. Kwa hiyo sasa babu yangu mimi Babu yangu mzee, kwa hiyo mimi kunyoa mara ya kwanza mimi nashika kiwembe. Mimi nilikuwa sio kama nanyoa labda na kitana na nini, no. Yaani babu yangu mimi nilikuwa namnyoa kipara. Yaani kiwembe kile nakitoa kwenye karatasi lake, babu anakaa namnyoa, anavaa kibarakashia chake anaenda msikitini. Yaani kwa hiyo ina maana mimi babu akawa haendagi saluni. Mimi nikitoka zangu shule ananiita Ashraf, akaa pale namnyoa hivyo yani. Kwa hiyo ina maana ni sio kitu ambacho nilikuwa nategemea labda kinaweza kikaja kikawa kama kazi ama labda mimi baadaye naweza nikaja nikaishi kupitia hiki. No, kwa hiyo nikawa nafanya na nilikuwa nafanya sana kwa babu. Nilikuwa sinyoi mtu mwingine yote. Mi babu tu nilikuwa namnyoa na namnyoa nywele zote yani. Hivyo kwa hiyo sio kwamba labda nilikuwa nanyoa style ya namnyoa nywele zote. Na baada ya hapo nikawa ushikaji, yani kiwembe mimi nikawa najua kukishika. Kwa hiyo sisi tuliokulia vijijini huko enzi hizo, mimi nasoma shule, unanyolewa na mkasi, unakuta mwingine kidogo ambaye anaweza akanyolewa na kitana, lakini sasa mtu anayenyoa, ukinyolewa na mkasi huwezi kuchongwa. Kwa sababu unaweza kukuta labda mimi namchonga labda mshikaji wangu tu, lakini sio labda watu ni yani ndo nikaanzaga baada ya kumnyoa babu, nika naweza mshikaji wangu kanyolewa na labda na mjomba wake au na baba yake, mimi namchonga tu pale hivyo yani. Ndio ikaenda mpaka namaliza darasa la 7 sekondari. Haikuwa na muendelezo. Mimi ilikuwa official ni kwa babu yangu tu sana sana, babu ndo nilikuwa namnyoa mara kwa mara kwa sababu ndo nilikuwa nakaa naye. Haikuwa na muendelezo ile, nikaenda mpaka nafika sekondari, ila nikawa na idea ya kuchonga. Sijui kunyoa, lakini nikawa na idea ya kuchonga kwamba mimi naweza nikamwona yani mtu akinyolewa aidha na mkasi au na kitana, mimi naweza nikachukua kiwembe nikamchonga fresh na mtu akajiona kapendeza yani. Yeah, yani naweza nikasema labda
Ilianzia huko.
ilianzia huko yani.
Sawa. Wakati unakuwa unasoma, ukimwona mtu labda anafanya kazi ya kunyoa saluni, ulikuwa unamchukuliaje kijana ambaye pengine anategemea kazi hiyo ya kunyoa wakati unakuwa?
Of course kwa mimi nilokulia mazingira kule kijijini, yani kinyozi, yani mtu alikuwa ananyoa, sikuwahi kumdharau wala sikuwa namchukulia kama vile ni mtu ambaye hana kazi. Yani kwa sababu kwanza ile 200 ambayo mimi nilikuwa naitoa ama ya kwenda nikanyoe ama nimpe, mimi kwanza kuipata ni kwa shida. Sasa ina maana je, nafikiria yeye ambaye ananyoa kanyoa mtu mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, ina maana anakuwa labda na 2000, 3000. Yaani kwangu mimi bado nilikuwa namheshimu yani. Kwa sababu ina maana mimi 200 sina. Sasa nitaachaje kumheshimu mtu ambaye labda anaweza akanyoa watu watano, sita, saba? Kwa hiyo ina maana mimi kwangu niliona kwamba yule yani ni mtu ambaye anaweza. Yaani ni mtu fulani ambaye anaweza yani ana kitu chake yani cha kujiingizia. Yani nilikuwa namheshimu. Yani kwa hiyo sikuwahi kumdharaugi.
Sawa.
Yeah.
Kama kijana pengine wakati uko nyumbani unasoma soma nini, malengo ilikuwa ni kuwa nani kwa baadaye? Kwa sababu naamini kila mtu yuko na ndoto. Sasa wakati Ashraf pengine ndio anakuwa kuwa, dream ilikuwa ni kuwa nani?
Of course mimi naweza nikasema mimi bwana napenda sana. Yaani mimi nilikuwa napenda sana sanaa. Yaani nilikuwa napenda sana sanaa kiujumla, sio ya mziki, sio ya uigizaji. Sikuaga na mawazo ya kusema mimi nisome niwe daktari, sio niwe rubani, no. Yaani nilikuwa napenda sana sanaa. Na hata kule kule shule kipindi nasoma shule, yalikuwa yanatokea haya maigizo igizo ile unaweza kukuta labda wanaweza wakaja labda watu fulani wanatoka sehemu fulani aidha wanakuja pale kwa mnatengeneza kama vikundi shuleni, ile kikundi hiki labda cha watu wanaimba, kikundi hiki cha watu wakuigiza. Kwa hiyo mimi katika hivyo vikundi mimi ulikuwa huwezi kunikosa. Na mimi nakumbuka kipindi kile mimi nasoma, yani shuleni kwetu mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko wote kiumri na kiufupi. Yani mimi nilikuwa mdogo sana. Kwa sababu mimi umri wangu, mimi watu nikiwaambia bwana mimi nimezaliwa mwaka fulani na mwaka fulani nimemaliza shule, kama vile watu hawaamini, kama wewe umewahi. Sio vizuri. Kwa sababu mimi shule, kwa watu wanaonijua, mimi shule nimeanza kusoma miaka 90. Yaani mimi darasa la kwanza mimi, yeah. Sasa pata, yani darasa la kwanza mimi 99 niko darasa la kwanza.
Kitambo sana.
Niko darasa, yani niliwahi kwenda shule yani kwa sababu mimi nilizaliwa hapa Dar, lakini nikaenda nikakulia kijijini. Kwa hiyo ina maana kipindi niko hapa Dar nilishai kusoma soma vile vinasari nasari vile. Kwa hiyo ina maana nilienda kule nikawa na uelewa fulani hivi. Kwa hiyo maana kwangu ikawa nilipopelekwa shule Nilienda na watoto wenzangu ambao wao wana miaka 7, sijui ile miaka 7 na kwa ndio unaweza kuingia darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi kilichonibeba mimi ni uelewa. Mwalimu anaongea Kiswahili vizuri, mimi nakielewa, ananiambia andika kitu fulani, mimi nakiandika. Hichi ndio kitu ambacho kilinibeba. Kwa hiyo nikajikuta mjanja mjanja na akili akili hivyo yani. Mimi nikalianza na kitu ambacho sikuwahi kipindi kile, unajua sisi tunasoma, unafeli darasa la 4, unafeli darasa la 7, yani unafeli kabisa unarudi. Sio kama labda yani unarudi kabisa yani. Kwa hiyo sikuwahi kufeli mimi. Kwa hiyo la 4 nikafaulu, la 7 mpaka hiyo si form 2 mpaka form 4 hivyo nilikuja kumaliza. Kwa hiyo na mimi na wakati mimi nasoma, yani kwa sisi ambao naweza nikasema tulio kulia vijijini, asilimia kubwa tulikuwa tunasoma, yani sisi tulikuwa tunasoma kumaliza. Sio eti nisome ni faulu niendelee labda form 6 sichuo. Ah, uongo. Yani sisi tulikuwa tunasoma kumaliza. Yani nisome nimalize niingie mtaani nikapambane.
Okay, ni kweli.
Yani ndo jinsi, yani asilimia kubwa. Sio naongea sio mimi tu, hata wengine ambao wanaonisikiliza ambao yani ni wengi tulikuwa tunasoma kumaliza. Yani ile unafika form 4 ile unafurahia, kesho mimi naua imani nguo za shule mimi ndo basi madaftari na chana kila kitu naua. Yani hivyo yani. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunasoma kumaliza.
Nini kilifanya Ashraf ukashindwa pengine kuishi katika sanaa hiyo ya uigizaji na muziki?
Naweza nikasema kila kitu labda ni Mungu ndo anapanga. Kwa sababu mimi baada ya kumalizaga shule nikajaga huku, kwa sababu mimi familia yangu mimi upande wa baba yangu wote wako Dar huko. Kwa hiyo mimi shangazi yangu akaja akanichukuaga kule, nikaja huko. Kwa hiyo nikawa natamani sana nikutane na baadhi ya watu ambao wanaofanya sanaa yani. Labda na mimi naweza nikajiunga aidha nikaonekana nikawa najifunza. Lakini mazingira labda nilokuwa nakaa nikajikuta wale watu kidogo sijawahi kukutana nao. Kwa hiyo sasa na unajua mtoto, yani mimi kwenye familia, mimi kwa baba yangu mdogo nilikuwa nakaa. Yani bado mimi nilikuwa nakaa ni mdogo. Kwa hiyo kwa wamekaa kama familia pale, huyu kama vipi tumtafutie kitu cha kufanya. Tumpelekeni labda chuo, labda VETA hivi. Una idea kitu gani? Yani bro, yani mimi ni mtu fulani ambaye naweza nikasema mimi wakati nakuwa, yani mimi naweza nikasema mimi ni mtundu yani. Mimi ni mtundu yani. Yani mimi ni mtu fulani ambaye umeona hii mashine si ya kwangu hii. Hii mashine mimi ikiharibika sipeleki kwa fundi. Yani mimi naichokonoa. Ikinishinda sasa ndio naipeleka kwa fundi. Yani mimi kitu cha kwangu yani nakipenda nakiheshimu, lakini sikiogopi. Yani kwa maana mimi sikiogopi kufanya kitu chochote kwa sababu najua kikiharibika ni cha kwangu, tofauti na kitu cha mtu yani. Hii mic ni sio ya kwangu. Kwa hiyo ina maana naweza nikaikuta nikaiweka pembeni. Hata kama isipofanya kazi nini nitaiheshimu yani kwa sababu sio ya kwangu, lakini kama ni ya kwangu. Kwa hiyo ina maana mimi ni mtundu mtundu. Mimi nishaye kutengeneza kuwa fundi umeme. Na sio kwamba ya kusomea. Ni kuna fundi tu alishia kujaga, alikuwa anakujaga nyumbani pale kufanya wiring. Huwezi amini kwa sababu kazi ilikuwa ni ya muda mrefu. Nilifanya naye, niliondoka na vitu vingi sana. Huwezi amini mimi yule fundi aliniachia kitu ambacho yeye hakujua alipokwenda, lakini mimi aliniachia kitu, na kitu kingine alichoniachia ni namba yake tu ya simu. Nilikaa na ile idea nikaanza kufanya kazi kwa watu, nikaanza kupata hela. Hapa hapa da. Mimi kuna watu nilikuwa naenda nawatengenezea umeme. Na ni baba zangu wadogo tukabisa walikuwa wanajua kabisa ba. Bwana kuna short nyumbani kwako. Si switch okay subiri. Na mwanangu mimi anapigiwa simu, mimi naenda nafanya fresh. Yani na waunganishia kama labda ni switch na wafungia hivyo yani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo bado nikawa sijajua, mimi bado sijajua yani mimi nitafanya kitu gani, kwa sababu hapo nimeambiwa nitasoma, yani familia wamekaa, huyu dogo bana ibidi tumtafutie kitu cha kufanya, ibidi aende shule kwa sababu umri wako bado ni mdogo. Sasa unajua familia zetu, kesho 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 mimi nazidi kukua, kesho kesho naingia mtaani, nafanya hivi nafanya hivi, mara nimeharibu, nimemuuzi huyu nimemuuzi huyu. Unajikuta huyu kakata tamaa, huyu mwingine bwana mimi mipango yangu imekaa vibaya. Basi mimi ikaenda ikaenda ikaenda, swala la shule likakata. Ikabidi mimi niingizwe kwenye kampuni. Yaani mimi niliingizwa kwenye kampuni sio kama mfanyakazi.
Yaani mimi nilikuwa kama mtoto, yani mtoto wa bosi. Niliagizwa tu kama ile unaagizwa, hebu naomba uende ofisini kule, kuna mafaili pale ukaelete, kuna document pale utazichukua pale, utazipeleka kwa mzee fulani, yule mzee fulani atakupa kuna barua utazirudisha ofisini. Yaani mimi nilianza kama design kama hiyo yani. Nikaenda, nikapeleka, nikarudisha, nikarudi nyumbani, nenda basi kule. Basi hivyo yani nikawa naenda, nikawa naenda. Huwezi amini ilikuwa ni 2013 kama sikosei. 2013 au 12. Naanza. Basi nikaanza kufanya kazi rasmi. Sikuajiriwa kama mwajiriwa. Yaani mimi ni mtoto, yani kama mtoto wa bosi. Yaani wenzangu wana barua nini zile za maombi ya kazi, lakini mimi sikuwa na hicho kitu. Mimi nilikuja, nilienda tu na ikafika mahala nikawa nafanya kazi, nafanya kazi. Ndugu yangu, hakuna kitu kigumu ama hakuna kitu kibaya muda mwingine kama kufanya kazi za kifamilia. Yaani kufanya kazi kwa ndugu. Yaani undugu lawama. Yaani ule msemo sijui alosemaga ni nani, lakini undugu lawama. Yaani muda mwingine mtu anaweza akafanya kitu hata kama ni kwa bahati mbaya ukaonekana umefanya kusudi. Kwa sababu ilikuwa ni kazi fulani hivi ya kukamata kamata. Sijui nikisema hivyo utanielewa. Kuna kipindi mwanzo kabisa ulisikiaga pikipiki, bajaji haziruhusiwi kwenda mjini. Yaani kuingia mjini, zikiingia tu zinakamatwa. Sasa waanzilishi wa ile kazi ni kampuni ya mzee wangu mimi ambaye ndio nilikuwa nakaa naye. Yaani sisi ndo tumeanza kabisa ile bismillah bwana, pikipiki kuanzia leo ni marufuku kuja mjini. Ikaja ikaenda ndo wakamwambia bwana muwe na vibali. Lakini tulianza. Mimi hapo sikuanzia, mimi nimeanzia kwenye magari unajua. Rock parking kule nilikuwa nakamata wewe, mimi posta kule Kariakoo. Mitaa yote mimi nilikuwa naijua. Amsha sana hapo. Afu mimi mdogo mdogo tu unajua. Na watu wakubwa na waongoza huku nyuma kama na kundi kama cha watoto. Yaani kwa sababu sisi tunagawanyika vikundi vikundi, kundi moja labda mkoa watano hivi kwa wanne hivi. Mimi wananijua. Mimi mpaka sasa hivi kuna washikaji nimewacha huko wananijua. Wengine bado wanaendelea kufanya, kuna wengine wameacha. Oh, mimi nilikuwa master.
Yeah.
Hivi unajua master?
Kamata kamata.
Yani mwanangu usiombe ukaingia katika mikono yangu. Mwanangu mimi kuna supervisor wetu alikuwa anaitwa Muhammad, mpaka sasa hivi anafanya kazi pale, ananikubali kinoma. Yaani ananikubali kwa sababu alikuwa anajua kabisa huyu bwana nikimpa kazi yani ni uhakika. Kwanza nilikuwa ni mtu fulani ambaye najua sana kujieleza. Yaani ilikuwa inanisaidia yani nilikuwa kuna sheria, unajua kabla ya kwenda mle, unajua kule unaenda kukutana na watu tofauti tofauti barabarani, unakutana na wanasheria, wengine ni askari labda kavaa kiraia. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo pale unapomkamata mtu unamuelezea, umenikamata nimefanya kosa gani? Hapa hakuna kibao cha no parking, unanikamata vipi sasa? Unatakiwa umuelezee mtu sasa unapofanya. Sasa kuna yani kabla ya kwenda kule mnakalishwa sasa mle, yani kama wafanyakazi wa kampuni sasa. Mnapigwa msasa kama semina yani. Unapokutana na mtu unamfanya hivi, unamfanya hivi, unamwambia hivi, hivi na hivi. Kabla nani jamaa ushaingia kwenye gari, hebu tulia. Unamtuliza. Oya. Ni kazi fulani ambayo ina changamoto. Mimi nishaye kuchanga kwa yangu, mimi kuna washikaji zangu. Mimi nishaye changamoto na nyinyi, nishaye kutekwa paka na gari mimi.
Yaani ilikuwaje?
Yaani nilimkamataga mshikaji. Baada ya kukamata, yani sisi ilikuwa ni hivi. Yaani tunapokukuta umepaki eneo la tukio, labda wrong parking, labda tunaifunga kama haupo kwenye gari, labda yani uko mbali na gari, tunaifunga gari kwenye tairi. Tunaitia kuna clamp, tunaitia clamp pale. Tunakuwa hatuko mbali sana na eneo lile. Kama tutakuwa tunaenda mbali, labda tunaweza kuacha namba yetu ya simu pale. Tunakuandikia kuna karatasi tunaweka kwenye kioo pale, ukija pale unaikuta ile karatasi pale, unaangalia, unapiga namba. Bwana, mimi ndo mwenye gari, ipo sehemu fulani hivi na hivi na hivi, gari yangu mmeikamata. Tatizo ni nini? Dakika 5 tunakuja. Tunafika pale. Sasa tukishafika pale tunaanza kuongea tukiwa eneo la tukio. Baada ya kuongea, tunapokuelewesha tunakwambia sikia, ingia kwenye gari. Tutoe gari, either kuna mawili, tunaweza tukaenda ofisini moja kwa moja, ama tukawa labda kama kuna yeyote ya kuyaongea tunaweza kuwa tunazungumza, lakini lengo la kutoka pale ni kwenda ofisini. Muda huo labda ile gari pale tulikuwa tunaenda lazima tuipige picha yani, kwa sababu ushahidi. Unajua ukimtoa tu mtu pale mazingira pale huko na mbele kwa mbele anaweza kukukataa. Basi mshikaji anambia basi haina noma, ingieni kwenye gari.
Tuko hawa wawili, mimi na mshikaji wangu mmoja hivi. Basi bwana, mimi bwana si ndo in charge, nikakaa zangu siti ya mbele pale, mwanangu akakaa nyuma bwana. Yule bwana akaingia katekenya chombo, goma likawaka. Tumenyoka vizuri njia ya kuelekea ofisini. Bwana tumefika sehemu bwana, jamaa akaingia kushoto bwana.
Maeneo gani?
Bwana hii ilikuwa ni maeneo ya ilikuwa ni posta, maeneo huku kama karibia maeneo ya Ikulu huku. Tukawa tumenyooka, yani kama tunakuja hii barabara kama tunaenda Sarenda hivi. Yani tukifika maeneo kuna hii barabara Bibi Titi. Kwa hiyo tukifika pale kama tunaenda sasa Mnazi Mmoja. Sasa yule bwana amekuja tunaenda vizuri bwana, tumefika tu pale Bibi Titi pale. Bwana kama anaenda Sarenda mwanangu. Kakanyaga mafuta, oya chombo imekubali. Sasa vizuri. Chombo imekubali alafu jamaa kakaza mikono kwenye steering pale. Oya, mbona tunaelekea wapi? Akaniambia subirini. Subirini. Nyinyi mnataka nini? Mnataka hela, mnataka kitu gani? Asi hatutaki hela. Sasa ibidi pale tuanze kwenye sisi hatutaki hela. Sisi tunachotaka tuende ofisini. Haina noma, tuendeni kwanza hivi. Tuendeni kwanza hivi, tukitoka hivi ndo tunaenda ofisini. Oya, staili gani? Oya master, tuendeni hivi. Basi ikabidi pale sasa, yani pale itabidi, yani ikabidi sasa mimi nijikaze, ujue yani najitia uwe uafande fulani hivi. Nikakamata mkono ile gia ile nikatia kama parking fulani hivi. Barabara wewe chombo inatembea. Yeye bwana. Kidogo tu mwanangu tupate ajali. Tumefika maeneo ya Sarenda hapo. Yaani karibia Sarenda kwenye matatu pale. Bwana kuna askari wakatuona bwana. Shehe vizuri hii yumba yumba. Sasa jamaa akasema jamaa wanajifundisha magari nini hao? Kumbe bwana ndani kuna mtiti. Yule mwanangu naye nyuma huko ibidi si tuko wawili. Kama kufa tunakufa wote unajua. Ibidi mwana naye nisaidie. Kati ya parking yeye bwana yeye.
Ikampiga yenyewe.
Nishakamata hand brake tayari. Chombo bado jamaa, kwa sababu kama hand brake sio kama labda gari inasimama. Haisimami lakini labda inapunguza tu mwendo. Nimetia hand brake lakini chombo bado jamaa kanyaga mafuta. Jamaa fulani sio kama labda alikuwa ni bouncer au nini. Yaani ni mtu fulani ana mwili kama wa kwangu tu lakini oya. Unajua kuna watu wakorofi. Yaani jamani mtata kinoma. Tulia tulia. Basi sikiliza, simamisha pembeni basi tuemalize. Nani? Asimamishi. Kwambia mwanangu itaenda kusimama nyumbani. Sasa ikafika mwanangu akamtia, alimpiga nakumbuka. Alimtia siu ni alimpiga kwenye kichwa, kama sio kwenye kichwa maeneo ya kwenye bega hapa. Jamaa kama kayumba kidogo, alipoyumba kidogo ali kwenye mtaro mwanangu. Goma likazama. Kwenye mtaro pale kidogo tu askari hao.
I
Kuna askari walikuwa wanatufukuza na pikipiki, hao askari wanaitaga tigwa hao. Wanatufukuzia na pikipiki nyuma. Gari kwenye mtaro mwanangu. Kwenye mtaro pale. Bwana tukatoka. Salama, gari imeharibika. Mimi sikuumia, hatukuumia. Nakumbuka hatukuumia, ila gari ndio iliumia. Ni kwenye mtaro basi kidogo tu watu shazi. Tumetoka pale na mikrempu yetu. Hasa kuna watu walikuwa wanatupenda, kuna wengine walikuwa hawatupendi. Unajua sio kila mtu unayemkamata. Hata askari tu wenyewe wanaofanya kazi za barabarani hao. Watu kibao hawapendi. Yaani mtu anafanya kazi ni yani ni kisheria, labda mtu bwana umekamatwa, hujafunga mkanda, sio una leseni, lakini mtu anakukamata anakupiga faini, unaona kama vile mtu kakuonea au una mind yani kwamba wewe yani labda usije ukaingia kwenye anga zangu. Yani tuko hivyo yani binadamu. Kwa ina maana si kuna watu kwa hawatupendi yani. Yani hawatupendi kinoma noma, tuliposhuka vile. No mind kinoma hao jamaa mimi nawajua. Sasa kuna baadhi ya watu yeah, uniform mnazo baba.
Kuna uniform.
Baba uniform alafu hapa mbele imeandikwa kabisa hapa jina la kampuni. Tuko wawili. Alafu wadogo wadogo tu mwanangu. Basi mwanangu kuna baadhi ya watu katu pale wakawa kama vile wanataka kutuanza kutufanyia fujo. Kuna baadhi ya watu wachache wao kidogo ni watu fulani ambao wakawa wanaelewa sisi tunafanya kitu gani. Tumeshuka tu pale, hata hazijapita dakika 5 wale watu wanapiga piga mikelele, askari wakawa washafika. Baada ya askari kufika pale wanamtaka dereva. Kwa sababu unajua kwenye gari, kwenye ajali mara nyingi polisi anaangalia dereva. Yaani hajui kama kulikuwa kuna abiria wangapi, yani anataka kwanza dereva, una leseni na yeye na vitu vingine kama hivyo. Namtaka dereva. Kwa nini ulikuwa unaendesha gari hivi? Oh, haya mabwana walinikamata. Wako wapi? Eh bwana nyinyi vipi? Wao bwana walinikamata, wakawa wananiambia si hivi na hivi, mimi nikawa siwaelewi, wakawa wanataka hela. Sasa akatutengenezea mazingira kama vile sisi tulikuwa tunataka hela. Ni kama vile bwana, yani kama rushwa yani. Sisi tukamwambia bwana, sikujieleza. Mimi kwa kujieleza nilikuwa bwana kamanda, huyu bwana sisi tumemkamata, tumemkuta kapaki wrong parking. Picha zake sisi hizi hapa. Tukamuonyesha kwenye bwana picha zake hizi, gari hii hapa. Hii ndio ilikuwa hapa. Gari yake hii hapa tumeikuta, tukaifunga. Baada ya kuifunga alikuwa hayupo, tukamsubiri akaja. Alivyokuja Tukajaribu kumueleza kama kijana mwenzetu kiungwana tu bwana, hapa kuna 1 2 3. Sasa kwenye mazungumzo akatuambia basi ingieni kwenye gari, kama ni utaratibu unaofuata ni kwenda ofisini kwenu, twendeni. Basi tukaingia kwenye gari, lengo ni twende ofisini. Huyu bwana tumetoka kule fresh. Tulipoingia barabarani tu bwana akatuleta huku. Tena kutuleta huku ina maana yani mpaka hapa tulipofika bro, da see. Yani naweza kusema tunamshukuru Mungu hapa tulipodondokea. Kwa sababu bwana kwa lengo lake, yani kwa mazungumzo yake kwenye gari alikuwa anasema nataka kutuua. Ndio vizuri. Na kweli bwana kwenye gari akamwambia leo nawaua nyinyi, leo nawaua, leo nakufa na watu humu ndani. Oh jamaa, wewe barabarani kama shindano ya magari vile. Basi nikamjaribu kumuelezea kamanda pale kama shindano ya magari vile. Kamanda basi nikajaribu kumuelezea pale. Kamanda akasema okay, kumbe wewe ulikuwa unakosa. Hao mabwana wamekukamata badala ya kwenda ofisini ukajifanya mjuaji na maana. Yaani kwa maana kitu ulichokifanya wewe ni kama tena umewateka hao mabwana. Afande akatengeneza kipengele kingine pale, bwana akawa mpole. Gari likatolewa pale. Iteni breakdown bwana, gari ikaitiwa breakdown pale. Ikavutwa gari pale, ikapakizwa, tumeshinda. Na chombo tunaipeleka yadi hiyo. Mpaka yadi. Kwa hiyo ina maana ni changamoto ambazo yani ni kazi ambayo ndio nilikuwa naifanya hiyo.
Na kampuni ilikuwa kibali cha kukamata pikipiki na magari ambayo yanafanya makosa, ndio?
Ya, ni kampuni kabisa inatambulika, yani ina kila kitu yani, inatambulika kabisa kiserikali. Na sisi tulikuwa tunafanya kazi yani kisheria. Yani kisheria tuna vitambulisho vya kampuni hivyo yani. Na ilivyokuwa yani tukamata gari tukipeleka kule, yani kule gari tutakopipeleka kule, ina maana unakutana na watu wa manispaa ambao ndio walikuwa wanahusika na maegesho ya magari. Unakutana na watu wa manispaa, kwa hiyo unalipa, kuna faini pale ambazo zipo, utaratibu upo pale, unalipa, ukishalipa gari yako unalichukua. Yeah.
Ilikuwa ni hatari sana, ukiangalia hapo unaweza kupoteza maisha.
Ilikuwa ni hatari.
So baada ya kazi hiyo tena nini kiliendelea? Maana naona ilikuwa ni ngumu pia vile vile.
Kwanza mimi nikawa naamini kutoka kule mpaka huku kile kipengele cha TAKUKURU kikawa kimeshaisha. Kwa sababu mimi nikawa nasikilizia tu kazi kule imesimama. Basi nikawa sasa mimi nipo tu nyumbani ile. Sasa mimi ikawa kuna kinyozi wangu, kipengele cha kunyoa kinaanzia huko sasa. Story ya kunyoa hiyo. Mimi nikawa niko nyumbani tu, kuna kinyozi wangu mimi alikuwa ananinyoa. Anaitwa Rich. Mpaka sasa hivi yupo ananyoa. Yeye mshikaji, sijui mambo ya saluni ya vijana si kubishana bishana. Akawa ananinyoa. Sasa kuna siku moja ilikuwa 2010 na ngapi unajua hiyo? Hiyo ilikuwa ni 16 mwishoni, kwa sababu kule nakumbuka tulienda mwezi wa 5, ilikuwa ni 16 kwenye mwezi wa 12, sio ilikuwa ile sio 10, yaani 17 imekaribia. Akawa ananinyoa nyoa pale. Tukawa tunabishana, nakumbuka hiyo siku. Ilikuwa ni mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 12 nishakumbuka kwa sababu siku kuu ilikuwa imekaribia. Mwaka mpya na ni Christmas. Yeah, akawa ananyoa sasa kwenye kuninyoa. Baada alipomaliza kuninyoa mimi nikawa namwambia, unajua mimi mwanangu, mimi kipindi nasoma soma shule nilikuwa na mnyoaga nyoaga babu yangu mimi na kiwembe. Kwa hiyo mimi kiwembe mimi najua kukitumia hicho. Kama unataka hasa wewe kunyoa kipara na kiwembe ni tofauti na mashine. Kweli kipara ni kipara, kipara kina staili, lakini ni tofauti na mashine. Mashine kwanza hii ina vibration. Yaani kama hujawahi kuizoea kuishika, huwezi kunyolea. Lakini nikamwambia, lakini mimi na kipara na mimi najua kunyoa kipara naweza na kumchonga mtu naweza kupitia kiwembe, lakini sio mashine. Basi pale unajua ukaanza kama utata utata. Ikaanza kama utata utata. Basi nakumbuka ile siku ule utata ilibidi tuumalize, lakini ilishindikana kwa sababu kuna tatizo kidogo lilitokea, mimi nikaondoka. Nikaondoka pale. Mimi nikarudi, ili zilikata kidogo siku kadhaa, lakini mimi nilivyorudi utata ule ikabidi uendelee. Yaani kuja kulimaliza siku nilivyorudi kunyoa sasa ikawa sasa mwaka tena ushageuka hiyo kwa 2017. Sasa ikabidi hiyo siku mimi nije kumaliza utata. Utata nilivyokuja kumaliza, ina maana mimi niliwaambia bana, kakija katoto hapa utanipa mimi nikanyoe. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwa sababu sinaona, unajua ukimuona mwenzako anafanya kitu fulani unaona kama rahisi eh. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona anashika mashine ile anavuta. Mbona kama rahisi? Nikamwambia mimi mtoto mimi naweza kumnyoa kwa sababu idea ya kuchonga mimi nikawa ninayo, sishaye kuwachongaga kipindi kile, yani idea ile ninayo, najua kabisa kiwembe nakishika hivi na hivi. Kwa hiyo nikimwona mtu anavonyoa na mashine anavochonga chonga ile, kama rahisi vile. Kwa hiyo mimi nilivyorudi kunyoa nikamwambia nikimaliza kunyoa hapa tunaendelea na changamoto yetu ile. Ubishi wetu ule.
Oh, bwana, wachana nao mama bwana, uwezi bwana. Basi mwanangu kweli kakaja katoto bwana. Kiti hiki hapa, mashine hii hapa. Kinyoe. Tukaeka na hela bwana. Kaka mbele hela ikabidi nijikaze. Kaka nilimnyoa yule mtoto kama lisaa moja na nusu. Jasho limenitoka kinoma, yani afu hakuna style inayemnyoa yule mtoto mdogo, nilikuwa nanyoa za kawaida tu. Sijui mtoto mdogo za kawaida tu, hapaki chochote yale kichwani, hapaki black sio nini, nilimnyoa muda mrefu kinoma. Jasho limenitoka, kuna hisi ndani. Jasho limenitoka. Ai, nikaona kwa kweli hapana. Yaani mimi kweli kama nilikuwa nanyoaga kipindi kile vipara sio hiki. Hili ni balaa. Basi mwanangu, lakini mwisho siku ile kitoto nikakinyoa na nilikinyoa vizuri kiukweli, kwa sababu mimi kwangu niliona nimekinyoa kawaida. Kwa sababu mimi kitu nilichokuwa nazingatia, mimi nazingatia kwamba je, yani nazingatia watu walikuwa nawaaminisha kwamba naweza, waone kweli nimeweza, kweli wanajitahidi kulemba lemba ile. Hiyo vizuri ile, nikakichonga. Sasa kila nikijaribu kuchonga na mashine, mashine haichongi. Mimi nilikuwa nategemea mashine, yani ni kama vile kiwembe yani. Chop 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 chop. Sasa mtoto ngozi yake laini ndogo, nikandamiza na kaumiza. Akaambiwa mimi nipe kiwembe bwana. Bwana kiwembe cha nini? Chongea mashine, zi mashine ndo tunaichongea. Wewe nipe kiwembe. Basi mtoto mimi nikapewa kiwembe bwana, nikakichonga na kiwembe. Fresh. Mtoto akapendeza na huwezi amini. Babake yule dogo ni mtu ambaye alinifariji yani. Yani kwa sababu alisifia sana yani. Dai umemnyoa vizuri kuliko siku zote anazonyolewaga. Wewe ile kidogo ilinipa nguvu. Sio vizuri. Alafu nikachukua ile hela nikawa naongea sana. Sio ile sasa nimeshashinda tena hapo. Mimi nilikwambia. Mimi nisha kufanyaga hivi. Basi sasa ikawa mimi pale ndo kama kijiweni kwangu. Kwa sababu sina kazi yani nipo. Hapo madukani hapo hapo Sinza kijiweni hapo. Saluni mpaka sasa hivi iko, mpaka sasa hivi inafanya kazi na jina lake ni ile ile. Basi hapo kijiweni hapo. Basi nikaa sasa pale ndo kijiweni kwangu nikitoka zangu nyumbani. Bado hapo hata sikupanga na kumbuka nilikuwa nakaa tu nyumbani. Kwa baba, kwa nyumba moja ya babangu mdogo, nyumba ya familia naweza kusema ilikuwa. Nakaa tu nikitoka nyumbani mimi ni kula tu hela ya kula, nikaa pale napiga piga story hivi na hivi, piga story piga story. Basi ikaenda ikaenda sasa ikabidi mimi nikawa yani ninavyoshinda shinda mle nikaanza kujifunza kunyoa. Yaani mimi yule jamaa yule ambaye yule mshikaji wangu Richa alikuwa ananinyoa, mimi hakunivutia kwenye kunyoa. Yule alifanya mimi nikatesti kunyoa kwa sababu ya ubishi. Alonivutia kwenye kunyoa kuna brother yangu mwingine anaitwa Mudi, anaitwa Muhammad. Mpaka sasa hivi ananyoa. Yaani unaweza nikasema ndo alonifundisha kunyoa. Ila Rich mimi alinivutia. Yaani Rich alifanya mimi nikaingia kwa sababu ya ubishi.
Ubishi na muonyeshe kama unaweza.
Yaani nilimuonyesha kama naweza, lakini sasa yule ustazi yule mimi nilikuwa namuita ustazi kwa sababu yani kidogo kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasali sali nini ile. Ustazi akitoka msikitini, tuweze mdogo wa msikitini. Sasa mwanzo kwanza mimi ustazi alikuwa anijui. Mimi alikuwa ananiona kama mteja, tunafika pale nanyolewa nini ile. Basi ikafika mahala kuna siku moja ustazi akataka kusafiri. Akasafirigi. Hapo bado mimi sijaanza kujifunza kunyoa. Akasafiri, aliposafiri akamwambia, akamwachia sasa yule mshikaji wangu Rich kama ndio bwana, naomba nitafutie mtu wa kunishikia kwenye kiti changu mara moja. Mimi nasafiri nikirudi hivyo. Kuliko kiti kibaki peke yake. Yule mshikaji wangu akutafuta mtu. Akamwambia da, sasa kwa wewe unaniambia sio utakujifunza wewe sasa wewe kwa sababu uko huko hapa kikiwa kinakuja kitoto utakuwa unakinyoa. Sasa mwenyewe sina issue. Basi huwezi amini ndo kama nikaanza kujifunza kunyoa. Kakaja katoto nikajifunza nikanyoa. Akaja kuna mshikaji kama siku mbili akaenda nikanyoa mtu mmoja kwanza. Kwa mara ya kwanza nikanyoa mtu. Alikuja mshikaji pale, alikuwa na birthday. Mshikaji anaenda kwenye birthday yake. Kwa hiyo kafika pale kuna washikaji wananyoa. Alafu mimi ndo niko kama sina mteja. Ndio niko tu na pale. Hajui kama labda mimi nini sijui kunyoa ndo na yani najifunza. Sina mteja. Mshikaji anaweza bwana. Pale akaniambia bwana sikiliza. Nataka hivi na hivi. Mimi ni mtu fulani ambaye nakariri sana ndugu yangu. Yaani mimi nakariri kinoma. Yaani mimi hata shule nilikuwa nasoma kukariri sio kuelewa. Yaani mimi nakariri kinoma. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu fulani naangalia tu ninachokifanya. Ukitoka pale unanyoa unafanya hivi, ukitoka pale unafanya hivi. Kwa hiyo maana nikaanza kwa mara ya kwanza namnyoa mtu afu namnyoa staili. Tena nilikuwa namnyoa staili zetu hizi, mnyoa pembeni hizi mnamaliza. Yaani sio kumaliza kabisa, ila za huko zinakuwa ndogo tofauti na za huko. Huwezi amini bro, yule jamaa nilimnyoa. Alafu alikuwa anaenda kwenye birthday, alafu kuna washikaji zake kibao. Yaani yule jamaa nilimnyoa, alivyotoka pale
Akaenda kuniletea mteja mwingine.
Ndio mtu wa kwanza kujifunza, mtu mkubwa yani.
Yaani ndio mtu wa kwanza mkubwa. Yaani baada ya kutoka kunyoa mtoto ndo mtu wa kwanza mkubwa nilimnyoa, akaenda kuniletea mtu mwingine. Akaona bwana mshikaji wangu huyu katoka sijui Tegeta wapi, akaniambia bwana naye amekuja kwa sababu ya birthday yangu.
Na kufundishwa hiyo.
Ila sikufundisha, ila akaniambia mwanangu ulivyoninyoa jamaa akapenda. Kwa nataka na wewe mshikaji fanya nini? Umnyoe. Mshikaji wangu anakaa masiala. Huyu mshikaji vipi? Basi mwanangu mshikaji naye nikamnyoa. Yaani ikawa ni mtu fulani mimi nazingatia sana, sijali muda. Mimi nazingatia kwamba nitoe kitu, yaani sitaki kukosea. Yeah, sitaki kukosea. Basi kama siku ya tatu ya nne ustazi akawa kasharudi. Akamwambia bwana unitafutie mtu bwana, mimi hapa mtu nilikosa, lakini mshikaji alikuwa na yupo hapo mshikaji wangu sema anajifunza funza ajui. Anajifunza. Mimi ajui ila bado akawa anajifunza funza. Kwa hiyo nilikuwa naye hapa lakini mtu kabisa kukushikia nilikosa. Sasa ustazi mimi akawa ananinoaga mimi muda mwingine tunaweza kwenda msikitini wote. Kumbe wewe unajifunza funza, nikamwambia ndio. Nilikuwa najifunza funza ndio. Basi akaniambia haina noma. Sasa ustazi yule ndo alikuwa ni mtu ana wateja wengi. Na huwezi amini kipindi kile mwanangu mimi nilikuwa namuona da. Ustazi ananyoa. Yaani ananyoa kinoma, nilikuwa nasema na sehemu ipo siku mimi nikiwa nanyoa kama huyu. Kama huyu bro. Basi yani kwa sasa pale wale mabwana wale jamaa wawili walivyonisifia na tayari kuna hela tayari nilishaipata. Unajua ukifanya kitu afu yani ukiwa huna kazi afu ukafanya kitu ukapata hela, kuna utamu unakuwa unaupata. Kwa hiyo maana sasa maana ile hela ikanitia utamu yani. Kumbe naweza nikafanya hiki kitu nikapata hela. Basi mimi nikitoka nyumbani nakuja pale nashinda tu. Nashinda tu pale. Sasa mimi yule ustazi mimi nikawa nikomalia. Ustazi yeye alikuwa na wateja wengi. Wakija wateja akianza kunyoa akiona kabisa hii ni style ya vijana ananichapea kama niko nje. Ashraf, njoo kaa hapa. Niangalie ninachokifanya. Yaani ananiambia kabisa ile. Sio kwamba labda nani. Sasa yule mwanangu mimi Licha alikuwa hana mpango na mimi. Yaani ana mteja wake ananyoa kisha maliza anarudi kule nje tunakaa tunaendelea kupiga story. Sasa mimi ustazi akawa kama vile yani kama namlipa sasa. Yaani kama ananipa yani kama baba yangu ile. Hey, hem njoo kaa hapa. Niangalie ninachokifanya. Umeona hapa? Unafanya hivi, umeona hapa? Unafanya hivi ile yani. Yaani na ustazi yani mtu fulani anapenda yani anapenda kama vile kufundisha ama kuelekeza. Yaani ni wale watu wa design ile yani. Yaani anapenda ili kuonekana kama anajua sana, lakini na kweli alikuwa anajua. Umeona hii hapa? Yaani mtu ukiwa unamnyoa hapa unatakiwa uweke namba 1 hapa, unatakiwa uweke namba 2 hapa, unatakiwa mashine yani hivyo yani. Basi mimi akanielekeza na mimi sifa yangu ndugu yangu mimi ni kukalili. Basi mwanangu sasa kanielekeza pale. Wewe amini mimi nilijifunza pale kama miezi miwili. Kama miezi miwili, ustazi sasa akawa na mteja wake mmoja kafungua ofisi. Kwa 2017 sio mwezi wa ngapi ulikuwa? Mwezi wa Ramadhani, ulikuwa mwezi wa Ramadhani ushafika. Ya mwezi wa sita ulikuwa tayari ushafika. Ramadhani siku mwezi wa 5 ule siku mwezi wa 5 au mwezi wa 6. Basi yule mteja wake ustazi akasema bwana mimi nahitaji kinyozi. Na kisaluni nimekifungua nahitaji kinyozi, kwa hiyo naomba unisaidie kama unaweza kupata, kama utakuwa na kinyozi. Ustazi akanifikiria bwana mimi na mdogo wangu yuko pale nimemfundisha fundisha sema sasa hivi kaiva iva. Unaelewa vizuri? Ngoja nitamleta. Basi huwezi amini kwa sababu jamaa mwenyewe naye ni alhaji naye shehe alikuwa. Kwa hiyo yani akajitokea alipofika pale, udogo nishaye kumuonaga tulikuwa tunaenda msikitini. Kwa hiyo akatokea kuniamini. Akatoka kuniamini akaniachia. Ni kisaluni ilikuwa ndogo, ilikuwa ina viti viwili. Kisaluni kidogo kidogo tu hiki ambacho hakina hata scrub. Yaani ni chumba tu kimoja, yani unanyoa ukishamaliza kunyoa unaondoka ndo kunawia kwenu. Basi nikaachiwa pale. Huwezi amini kidogo kule nilipotoka kulikuwa kuna wateja kwa sababu ni saluni kubwa ambao yani kulikuwa kuna mzunguko na ni saluni inajulikana pale. Mimi nilipofika pale ugenini, mimi bado mwenyewe ni mwanafunzi, alafu hakuna hata kusema labda kuna mtu ananyoa niwe namwangalia labda kuna vitu vingine naiga. Kwanza kabla ya kutoka huko, kuna siku moja nikiwa kwenye saluni pale pale najifunza. Bwana alikuja msanii MBOSSO.